Tukio la kwanza tunamshikilia mtu mmoja, nitamtaja hapa kwa jina, anaitwa Shabani Rashid Athumani, miaka 61, mkazi wa Kwamakocho, kata ya Mandela, wilaya Kiposi ya Chalinze, mkoa wa Pwani, kwa kosa la kumiliki kiwanda cha kutengeneza silaha za kienyeji gobore na vifaa vya kutengenezea silaha hizo ambazo tutaonyesha hapo. Tukio hili limetokea tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 7:10 usiku katika kijiji tajwa hapo juu. Jeshi la polisi lilimkamata mtajwa hapo ambaye nimesema Shabani Rashid Athumani miaka 61 akiwa anamiliki kiwanda, wataalamu wanasema factory, cha kutengeneza silaha za kienyeji na vifaa vifuatavyo: mtambo wa kufulia vyuma tutawaonyesha hapa, chupa tano ndogo za kutengeneza baruti, fataki 48, risasi 42 za bunduki aina ya gobore, pakiti moja ya unga, mitambo mitatu ya silaha aina ya gobore ambayo iko tayari na mtoto wake tutaonyesha hapa, mitambo ya kutobolea vifaa vya miti au wengine ingekuwa kikuku tungesema bisibisi, kutengeneza gobore, kopo moja la tindikali ya kuchanganya kwenye fataki zile. Tumesema mitambo ya kufulia na nini, kwanza tuanze na huko. Wewe usione kama huu ni mtu, huu ni mtambo. Hebu angalia huko. Wewe utaona kama gogo. Kwa hiyo hii ikiweka pale chini, na hii ni ya kupuliza moto ule vyuma vile vile. Hii inapuliza kuyeyusha vyuma vile. Kwa hiyo hii ukifanya hizi ni fataki. Zikiweka hapa zinapiga. Haya, hivi tena vifaa vya kufulia vya kuyeyusha vyuma ndio hivi. Haya, karibu. Sorry, matatu haya yalikusha tengenezwa. Ngoja nibebe mawili haya. Sasa kuna baruti msini kafu. Haya ndio magobore tunasema yanatengenezwa. Alafu yanafanya uhalifu wa kuua wanyama wetu wa pori au kuteka magari.